Hello, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Mbele yako bwana, tuna kijana mwenzetu ambaye ana mkasa mzito sana kwa namna moja ama nyingine ambao utatufunza. Tunajua katika harakati za kutafuta na maisha yanavyoendelea, watu tunapambana na kila aina ya changamoto. Sasa leo ni sehemu ya kujifunza juu ya kitu ambacho vijana tunakumbana navyo, lakini pia wazazi kwa namna gani wanatuvumilia. Nikusii tu kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, basi bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha gusa alama ya kengele ili kuungana sambamba na familia ya Hatua TV, kwa sababu hapa ni sehemu ambayo utapata kujifunza, utaburudika, lakini utapata taarifa tofauti tofauti. Naomba nisikupotezee muda, twende moja kwa moja kuzungumza na brother hapa. Kaka, mambo vipi?
Safi, ni aje sasa?
Fresh, habari za mihangaiko na harakati za maisha kwa ujumla?
Oh, naweza nikasema changamoto zipo, lakini tunabudi kupambana nazo. Kiukweli tunaishi hivyo yani.
Yes, kwa kikubwa ni kuishi. Brother, umetuhadisia kidogo kuhusu mkasa wako. Nadhani kwa faida mpenzi mtazamaji wangu labda angependa kufahamu kidogo kwa ufupi sana historia yako, umetokea wapi na ni nini hasa ambacho huwezi ukakisahau katika maisha yako na kwa nini leo tumekutana hapa?
Oh bwana, mimi kwenye kuhangaika hangaika sana nishakutana na msala mmoja hivi ambao sitakuja kusahau katika maisha yangu. Na wengi sana huwa waamini ushirikina, wengi sana waamini kama ukimwi upo. Then bana jamani, hakikishe tu kama ukimwi upo, uchawi upo. E bwana, mimi nilikuwa nafanya kazi kule mkoa mmoja unaitwa Songea, ambako maarufu unaitwa Ruvuma. Kuna mtaa mmoja ambao unaitwa Majengo ambao nilikuwa naishi pale, lakini harakati zangu nilikuwa napiga pale pale halmashauri ya manispaa ya Songea. Kuna garden moja hivi, wengi mliofika pale Songea na imani hamwezi kupotea. Bwana, pale nilikuwa ni kwenye kitengo cha ushefu. Mimi nilikuwa ni mpishi sana pale, nilikuwa naendesha pale. Basi nashukuru Mungu, mambo yalikuwa yanaenda vizuri. Oh, sasa pale kuna story ambayo sitakuja kuisahau katika maisha yangu. Ilianza hivi. Bwana, nilikuwa nafanya kazi, nilikuja kupata rafiki ambaye anaitwa Ima. Ya huyu jamaa alikuwa ni yupo kitengo cha secret, alikuwa ni kama mlinzi wa maeneo yale, au wengine mnasema kuwa ni bouncer. Kwa hiyo alikuwa analinda tu mazingira nini. Kwa sasa yule jamaa ikatokea tumeishi tunaongea nini fresh, basi tukawa ni marafiki na kama ndugu tena.
Okay, kwa sehemu mnaofanya kazi, wewe uko jikoni chef na deal na mambo ya misosi, yeye ana deal na ulinzi.
Mambo ya ulinzi yani kama secret.
Okay, kwa hiyo sehemu ni ilikuwa inauza chakula tu au na burudani zingine?
Okay, yani yeye hiyo ilikuwa ni garden. Hiyo sehemu ilikuwa inahusika kwenye mambo ya vyakula, kwenye michezo ya watoto, ni kama watu wanakuwa na vikao vyao vya asili vinakuwa wanakuja pale. Yani wengi sana walikuja Songea, hawezi kushangaa, wanapajua sana ni pale garden. Kwa sasa baadaye ilifika stage yule jamaa siku moja akaja mamake pale. Alivyokuja mamake, maana alikuwa anajua anapofanyia kazi. Alikuwa anakuja pale, alikuwa wanaongea, wanafanya nini. Sasa siku moja yule jamaa akamwita mamake. Akanitambulisha mbele yake, akamwambia bwana mama, huyu ni rafiki yangu sana. Kwenye shida nyingi tunasaidiana, basi tunaishi vizuri. Oh, basi mama akamuelewa mtoto wake, tukawa tunaishi. Siku na siku, kuna siku zingine ilikuwa inatokea tu akifika asipomkuta, basi tunaongea kama mwanae nini, anaelekeza shida zake.
Mkawa kama familia kwa baadaye.
Tukawa kama familia, anaelekeza bwana mwanangu, mimi sijala, naomba tu nisaidie 5,000 nini, basi mimi namkabidhi nilichokuwa nacho. Sio lazima nimpe 5,000, nitachukua nacho nampa mama, naenda kesho kiwa safi tutakupa, lakini Ima leo hayupo kazini. Basi mama alishazoea, akisiponikuta mimi anamkuta mwanae, akimkuta mwanae, basi tulikuwa tunaishi, namshukuru Mungu. Sasa baadaye kuna siku ikafikia kama wiki moja hivi mbele, yule mama alikuwa amekuja pale, alishazoea, na isitoshe na kwa bahati mbaya rafiki yangu alikuwa ameacha kazi pale ofisini. So unajua katika kazi changamoto hazikosa ya. Kwa baadaye yule mama alikuja pale, akaja kumuuliza mwanae, akamwambia bwana, mimi nimekuja kumfuata Ima, siku ya tatu sijamuona, siku nyingine kama hayupo bwana anakuja nyumbani kunitembelea, lakini sasa hajaja, vipi unaweza kuniambia yuko wapi? Nikamwambia bwana, mimi Ima huwa nakutana naye mitaani toka ameacha kazi hapa, sijui anaishinda wapi kwenye kazi zake, ila sijakaa na kumuoja. Ila sasa mimi najua anaposhinda, hata kama nikisema niende nimuelekeze au nikamuite, sawa, naweza nikaenda. Sasa baadaye kilichofanyika ni kweli nikamfuata, nikamwita yule mama, akaongea wakanini, basi wakamalizana wanavyojua, basi wakaishi. Sasa siku inapozidi kwenda, yule mama alikuwa Nilikuwa kama wiki mzima tena sijamuona baada ya kumuona hiyo siku. Kama wiki mzima sijamuona. Baadaye kumbe yule mama alikutwa na changamoto kubwa sana. Mimi nilikuwa sijui kinachoendelea. Kumbe yule mama alikuwa na ugomvi wa familia yake kati yake yeye na watoto wake wawili, ambaye alikuwa mtoto wa kiume mmoja ambaye anaitwa Ima na mwingine wa kike anaitwa Zubeda.
Ambaye mtoto wa kiume ni huyo aliyekuwa rafiki yako.
Yeah. Sasa baadaye kumbe kwenye familia walikuwa na ugomvi wa muda mrefu sana, ukianzia kwa baba na mama na mtoto kwa mama. Sasa mimi nilikuwa sijui kinachoendelea. Kumbe yule mama alikuwa ameweka upendo mwingi kwa mtoto wa kike, kutomshirikisha mtoto wa kiume. Alikuwa amempa siri nyingi sana za maisha yake, kwamba bwana, mimi ninavyoishi na baba yako tumeishi hivi, tunafanya hivi, tunafanya hivi, tunafanya hivi, si ndivyo? Kwamba bwana, mimi nilikuwa naishi na bwana na baba yako. Baada ya kuishi na baba yako tulikuwa na mgogoro fulani, kisa mimi nikaona isiwe shida, mimi nikaamua kuchepuka, nikaenda kwa mganga. Umeelewa? Nilivyoenda kwa mganga nikaenda kumloga baba yako ili hii nyumba ikatae na aondoke katika hii nyumba, mimi niendelee kuishi na nyinyi. Sababu nikaona ule ugomvi wake, mimi baadaye nikawa nadhulumi, nikaja kudhulumiwa hii nyumba. Kwa hiyo mimi nikaamua kwenda kwa mganga nikaloga, nikamloga baba yenu. Baba yenu nikampoteza na amehama katika hii nyumba, kaenda kuishi kwa mke mwingine. Umeona? Sasa yule mtoto alikuwa anampenda naye babake. Umeona? Akaja kumuuliza babake, kweli akamuelekeza, bwana, ni kweli mama yenu mimi simuelewi na mimi sijielewi kwa nini nimetoka kwenye ile nyumba, kwenye mazingira ya kitatanishi na sielewi mpaka saa hizi. Ila cha kufanya, wewe mama yako anakupenda sana, hebu kaa naye muelekeze au muulize, atakwambia kila kitu. Kumbe
Hapo ina maana ni kwa yule mtoto wa kike ambaye ndiye mwenye upendo kwa mama, yani anapendwa na mama mbali na mtoto wa kiume.
yule mtoto wa kike ambaye alipewa siri zote na mama yake. Kumbe yule kijana anamwambia babake, kumbe mtoto wa kike alishapewa siri zote na mama yake, na akamuelekeza, bwana, mimi kweli mama nimeongea naye, kanielekeza siri zote. Si ndivyo? Kanielekeza kwamba wewe alikufanyia hivi, alikufanyia hivi, alikufanyia hivi. Babake ndo alikuwa anajua sasa, kumbe nimefanyiwa hivi. Basi haina shida, cha kufanya wewe inabidi ucheze mchezo na wewe ili mdhulumu nyumba mama yako. Mama yako sasa ameshakupa hati za nyumba zote, nini kila kitu. Wewe cha kufanya hapa na wewe nenda kwa mganga. Umeona?
Kwa ina maana kipindi ambacho baba ameondoka katika ile nyumba, ilikuwa tayari mama akamzunguka, ameshajimilikisha mali zile.
Yaani kila kitu alishajimilikisha, na ukiangalia hata hela benki, yule mama alikuwa anamiliki kadi ya benki kila kitu, na kwenye benki kulikuwa na account na hela nyingi sana. Kwa hiyo alivyomdhulumu nyumba, sio nyumba tu, hadi hela benki alishamdhulumu. Yule baba kwa mzinga kitatanisha, sababu hakujua kinachoendelea, sababu alishapotezwa katika kichwa chake. Basi ilivyokuwa inaenda hivyo, kweli mtoto alifanya ule mchezo, akaenda kwa mganga, akaenda kumloga mama yake, na ni kweli mama yake alikuwa anachokifanya, kila kilala usiku anaona miujiza ndani. Kama kuna watu wanakuja wanamfukuza, sijui ni nini, wanafanya kama wanamtisha atamuua. Kadi zima zinazidi kwenda, yule mama anaona mazingira ya kitatanishi. Baadaye mama akaamua kuikimbia nyumba.
Imekuwa zamu yake naye.
Ya ile ishamrudia yeye baada ya mtoto kwenda kuloga. Ikawa hivyo, mama akakimbia nyumba. Sasa chukua nifanya, akaenda kuomba msaada kwa balozi wa mtaa. Bwana, mimi naomba niishi kwenye nyumba yako, maana pale nyumbani mimi sipaelewi. Kwa balozi alikuwa anaona ile miujiza alikuwa haionekani. Ila akija tu ndani anaona mambo, yani changamoto, anaona mambo watu wanakuja, yani kama hivyo nyumba inakuwa na bwawa, yani bahari kama yani maji inajaa nyumba mzima. Mama akaamua kukimbia ile nyumba. Kwa hiyo mtoto alipata chance kwa sababu muda wake kunifanya vile na ile kadi ile hati ya nyumba sawa nayo. Alichokifanya yeye akamtafuta mteja wa nyumba akauza. Baada ya kuuza ile nyumba na akaenda kutoa hela benki kama milioni 13 iliyokuwepo benki, akatoka akakimbia yule mtoto akakimbilia Dar es Salaam. Alipokimbilia Dar es Salaam yule baada ya unajua ujana, alivyotumia pesa ni zote zikaisha, yule mtoto akarudi wapi? Kule Songea. Alirudi Songea sababu alikuwa na mwelekeo wote, akaamua kwenda kuuza baa. Alipokuwa anaenda kuuza baa ameuza uza. Sasa baadaye yule mtoto kile kinapozidi kwenda mambo yake yanazidi kuwa mabaya, umeona. Akamtafuta babake, baba, mimi sielewi maisha yangu sasa hizi, toka nimefanya vile, hela nilichokifanyia sikielewi na ile imeisha, sielewi nifanyaje. Basi ikawa hivyo.
Vipi kuhusu mtoto wa kiume? Samahani na kurudisha kidogo kipindi hicho, mara baada ya wao kufanya huo mchakato wa kumzunguka mama akapata fedha, mtoto wa kiume ilikuwaje? Maana tumeona ni baba na bintiye hapa tayari wameshashirikiana. Vipi kuhusu mtoto wa kiume? Yeye hakuhusishwa katika mgao wa hiyo mali ya nyumba?
Kilichofanyika pale, yule mtoto wa kike alitumia ujanja mmoja ili kuona kuna siku kutakuja kuwa usumbufu, sababu mtoto anajua ile nyumba ni ya kwao wote. Na ubaya uliokuwepo, yule mtoto siri nyingi alikuwa azijui yule mtoto wa kiume, kwa sababu mama mingi alikuwa ameambia yule mtoto wa kike. Siku na siku yule dada yake amefika, akamtafuta kaka yake, bado kufanya matukio, akamtafuta kaka yake sehemu iliyotulia, akamwambia kaka, sikiliza, mimi nakupa hii hela milioni 2 ni ya mtaji. Akamwambia kwamba hii hela nimeuza nyumba wala ufanye nini.
Mimi nakupa milioni 2 ni ya mtaji, fanyia biashara zako, maana hii kazi ya kulinda linda nini mimi sitaki. Mimi nakupa kama dada yako, fanyia mtaji, sijui nini. Sasa yule kaka yake alikuwa na idea ya kusema baadaye akaja kufanya kazi zake. Yule kaka alikuwa ni mlevi sana. Alikuwa ni mtu wa mademu sana, alikuwa ni mlevi. Umeona? Kwa hiyo baadaye yule hela ilikuwa imeisha, haelewi kinachoendelea siku na siku, sababu alikuwa amepanga chumba yule mwanaume. Sasa kuna siku ashazoea kwamba kwenda kwa nani? Kwa mama yake. Sasa imepita kama zaidi ya mwezi mmoja ameenda kwa mama yake. Sasa anafika kwenye nyumba, anakuta anaambiwa nyumba imeuzwa. Sasa anauliza kama imeuzwa nyumba, mama yuko wapi? Akaambiwa mama yako akimbia nyumba, tuelewi yuko wapi. Kumbe mama sasa alikuwa kipindi yupo kwa balozi wa mtaa. Sasa mama baada ya kile inazidi kwenda, mama anazidi kuwa na pressure, umeona? Yani anakuwa yani hali yake yani kiafya inadhoofika kila siku yani. Sasa ndio hivyo yani balozi alichokifanya akamwambia sasa inakuwaje ile nyumba, sababu alikuwa nyumba kama imeuzwa. Akamwambia bwana, mimi nachoomba kanisaidie ile nyumba, mimi nataka niuze kwa sababu nitafute nyumba nyingine, mara nyumba imekuwa ni nini, miujiza mingi sana. Akamwambia sasa sawa, mimi nitakuzia ile nyumba. Kwa sasa hati ya nyumba iko wapi? Akamwambia bwana, hati ya nyumba kuna simu niliificha, lakini ile hati ya nyumba na mwanangu nilimuonesha wa kike. Umeelewa? Sababu muda yule mama alikuwa ajui kwamba kalogwa kwa ajili ya mtoto wa kike, alikuwa ajui kinachoendelea. Akamwambia bwana, mimi ati nimefikia sehemu fulani, utaikuta pale, utatafuta mteja na kuamini, utakutana na sheria, basi wachukue hii nyumba hata kwa milioni 20. Sasa amekuja pale yule balozi alipoelekezwa aje kutoa ile naniliu hati ya nyumba. Kabla ya kuja pale anaambiwa na mtu, bwana, nyumba imeuzwa na alikuja wateja kuangalia na ameshailipa. Na aliyeuza nyumba ni nani? Mtoto wake wa kike. Umeelewa? Mtoto wake wa kike. Umeona? Basi alipofika yule mzee anaambiwa bwana, hii nyumba ishauzwa, mbona ashauza mtoto wake wa kike? Basi mama alisha baada ya kukumbuka nishamuelekeza kila kitu kuhusu hati ya nyumba nini. Mama basi alishalizi. Basi nyumba yangu imeuzwa, ni kweli, mtoto nilishampa siri zote. Alikuwa ajui kwamba baadaye ile kutokea hiyo kitu hiyo mama. Basi ndio hivyo ikaja kutokea. Siku na siku yule mama, sababu alikuwa ni mwasilika yule mama. Na muda huo baada ya kutokea hivyo vitu alishaacha dozi yule mama kwa ajili ya pressure.
Kwa maana ya maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Kwa sababu alikuwa akiwaza ni mwasilika, kazulumiwa nyumba, kafanyiwa ikatolewa la benki, ana mwelekeo. Basi akaamua kuacha na dozi kwa hasira afe tu, yani maanisha kwamba ile dozi anavyoiacha afe tu, yani anashaka tamaa kabisa ya maisha. Basi ikawa hivyo, kadri anapozidi kwenda mama anazidi kuzofika na konda anafanya nini. Basi kwa msaada mkubwa sasa imefika siku na siku yule mama akapata afueni. Yule hawezi kukaa nyumbani kila siku, na balozi lazima naye akatafute. Alichokuwa anakifanya mama akamwambia, bwana balozi, naomba unipe nafasi. Naomba niandikie karatasi. Hii karatasi itanisaidia ndivyo nazidi naomba watakuwa wanasoma maelezo kwamba mama kazulumiwa kafanya nini, naomba asaidiwe hela hata hela ya kula. Basi mama akapatiwa karatasi, kila siku anazunguka mitaani, anachokipata anarudi kwa balozi, analala, anakula, basi ikifika asubuhi anaenda kuzurura. Sasa yule mama kila anapozidi kwenda anavotembea, sasa anakuwa na stress zake, anafanya nini? Sasa ikafika sehemu akatembea mtaa fulani ambao unaitwa kuna soko moja linaitwa kule Songea, linaitwa nini? Linaitwa, sio, nitaikumbuka baadaye ile soko. Mama baada ya kuzunguka zunguka lile soko akaanguka ghafla kutokana na harakati zake za kuombaomba.
Kwenye zile harakati zake za kuombaomba.
Mama akaanguka, akazimia. Sasa kwenye watu nini wakamsaidia saidia, bahati nzuri na mbaya kuna mzee akatokea. Kwa sababu yule mama katika mizunguko yake alikuwa anaenda kuombaomba, akakutana na yule mzee. Yule mzee alivyoenda kukutana naye ndo alikuwa anamsaidia kama tulikuwa tunamsaidia sisi watoto wake wa hiari, mimi mtoto wake wa hiari. Sasa mzee anapokuja bana anamkuta yule mama, anamwambia jamani, mimi mama namjua. Hebu acha nimsaidie. Akamchukua akampeleka hospitali ya mkoa ambaye pale Songea. Ambapo ni jirani sana kufanyia mikazi. Mama baadaye akapelekwa hospitali, alikuwa amezimia baada ya masaa mawili matatu akazinduka. Umeona? Baada ya kuzinduka yule mzee akamuuliza mama, hivi watoto wako unajua waliko? Akasema mimi mwanangu wa kike ndio hivyo, kauza nyumba yangu kakimbia na sijui yuko wapi. Mtoto wake wa kiume asema mtoto wangu wa kiume na mwezi mmoja sijamuona. Umeona? Akasema kuna mtu ambaye unamjua anayefahamiana na mtoto wako? Akasema ninamjua. Kwa mtoto mmoja anaitwa Junior. Yupo wapi? Yupo garden hapo nyuma, sababu ile hoteli ilikuwa nje ya pale mkoani, ukitoka tu pale getini unakuta ile garden. Akamwambia mtu ukija pale muulizie atakuja. Sasa mimi mdogo nilikuwa namuelekeza, amefika pale Mzee akauliza, bwana kuna mtu anaitwa Junior hapa, watu walikuwa wamwambii kazini. So unajua mtu hawezi kuuliza ghafla akamwambia, anaweza kawa na nia mbaya na wewe. Wakamficha yule mzee kweli. Akamwambia bwana mimi msinifiche, mniambie tu ukweli sababu kuna mama yupo hospitali pale anamtaja huyu mtoto, lakini anaweza kuwa msaada mkubwa kwake. Bana yeye kaenda sokoni, wakanipigia simu nikaja pale, mzee akanielekeza changamoto, nikaenda hospitali. Ni kweli yule mama baada ya kuona mimi akaniambia huyu ndio huyu namtaka ni Junior. Huyu ndo anajua watoto wangu wapo wapi. Katika watoto mtu wa kiume ndo alikuwa rafiki yake. Anaanza kumtafuta. Mimi sawa, nikamwambia mama mimi anasema sijala. Nikampa chai ya moto akapata nguvu, nikamuuliza vipi kapata kadi, akasema hajapata kadi yoyote, inabidi nikampeleka dirishani pale, nikamsaidia akapata dawa, akapata odi. Baada kupata odi siku ya pili ya tatu, ndio mama nikakaa naye nikamuuliza. Kwa sababu baada ya kunielekeza hivi nikaenda kwa mtoto wake akanikatalia. Umeona? Kumbe baada ya kupewa milioni 2, imefika siku ya pili akapigiwa simu na dada yake. Yaani baada ya ule mwezi kuisha, akapigiwa simu na dada yake. Bwana ile nyumba usiende tena, mama nishauza ile nyumba. Mama alishampanga kakake tena.
Hapo ni kama dada alishampanga tena brother tayari.
Bwana wewe usiende kwenye ile nyumba, tushauza ile nyumba, ile ile niliyokupa ndio share moja wapo. Kwa hiyo haina haja kunioji. Kwa hiyo wewe mama, kwa ninachobidi hapa ili mama asitusumbue, mama mkatae, sio mama yetu, mimi sio mama yangu. Tuna mama yetu wa hiari, mimi nitakuonesha na wewe utalizika naye. Yule mtoto wa kiume akakubali maneno ya dada yake. Kweli akachukua ile maneno ya dada yake. Mimi siku nimeenda nikamwambia wewe mama yuko hospitali, yuko serious. Twende tukamuone. Na twende ukafanye akakuone na yeye inaweza kuwa msaada mkubwa kwako. Akaniambia mama gani? Nikamwambia mama ambaye alikuwa anakuja pale kazini. Akamwambia yule sio mama yangu.
Kwa jamaa akamkana mamake mzazi.
Akamkana mama yake kabisa, yani akamkana hataki hata kumsikia. Nikamwambia hivi wewe una kichaa? Mimi baadaye nikahisi kama jamaa kavurugwa, nilikuwa sijui kinachoendelea. Kweli mimi akanikatalia, nikarudi hospitali nikamwambia bwana yule mtoto wake kakataa kwamba sio mama yake. Umeona? Na siku ya pili nikarudi, akaniambia hebu wewe acha unifuatilia mambo yangu. Nitakufanya kitu kibaya sana ambacho utakuja kujuta katika maisha yako na utakuja kuacha hii tabia kunifuatilia. Mimi sielewi una shida gani? Akaniambia nikwambia sio mama yangu, shida ni nini? Mimi nikajua ni masiala. Siku zinazidi kwenda, yule mama yuko hospitali pale, yuko serious kabisa. Umeona? Sababu uzuri yule mama baada yule balozi kujua mtoto nyumba ameuza, akafuatilia na mwanasheria, kweli ikajulikana na ile nyumba alinunua, akamjua, wakakaa naye, wakamuelekeza bwana, nyumba nimeuziwa kwa thamani hapa na hela tushamkabidhi nusu, tuliuza kama milioni 20, tukampa milioni 10, bado anadai milioni 10. Na yule mtoto kaondoka, kasema nitamtumia kwenye akaunti yake. Umeona? Sawa. Yule mwanasheria kaenda, wakaongea, akasema bwana sikiza, sisi tunataka hii nyumba turudishie. Tutakurudisha gharama zako zote. Walikuwa wanamnyenga ili arudishe ile nyumba, lakini wataka ile nyumba sababu ile nyumba alinunua kwenye mazingira fulani ya chini chini, yani sababu milioni 20 ilikuwa ni bei rahisi sana kwa ile nyumba. Wakamwambia bwana milioni 10 peke yake, ilibaki milioni 10.
Na amelipa milioni 10 pekee.
Na ile milioni 10 yule mzee alinunua ile nyumba hata asingemtumia, asingefukua kesi yule mwanamke, sababu anajua tu kabisa ya dhuluma. Unajua kitu cha dhuluma ni cha dhuluma tu. Akapotea nacho. Baadaye yule mzee wakahangaika, yule mzee kweli ile nyumba alirudisha.
Kwa lugha nyepesi, mama yuko hospitali, mzigo ulibaki kwako wewe na yule mzee ambaye ndo anashughulikia nyumba yake sasa.
Mimi kwa upande wangu nikaamua kuchukua ule mzigo, ni kama mwanae, sababu alishaniambia mwanae.
Ehe, ikawaje?
Nikamsaidia kwenye mazingira madogo madogo kama nina hela sijui nini. Sasa imefika siku mitatu yule mzee ambaye alimsaidia, kumbe na yule alimwelekeza changamoto zake. Kama mimi nimedhulumiwa nyumba, nimefanyiwa hivi. Yule mzee akamwambia bwana sikiliza, mimi nitaenda kwa mwanasheria ambaye namjua, sababu na yule mzee kumbe ni dalali. Yule mzee ni dalali wa ule wa vyumba wa nini wa viwanja. Akamwambia sababu mimi najuana na watu wengi na wanasheria, nitaenda kwa mwanasheria mmoja nitamuelekeza changamoto zako, tutajua tunafanyaje. Na ni kweli yule mzee alipambana, yule mtu hadi nyumba alirudishwa. Yaani alirudisha ile nyumba na aliambiwa hii upewe hata mia, sababu hii nyumba ulinunua kwenye mazingira ya udhulumaji. Hujafuatilia sheria zote, mwanasheria sababu alishambana kila kitu. Alirudisha ile nyumba. Na hati ya nyumba ilikuwa mkononi kwa yule mzee. Kwa yule mzee alifanya vile, akaenda kwa mama hospitali baada ya wiki moja hii. Akaenda hospitali, akamwambia bwana mimi nipate hati ya nyumba. Kwa hiyo unafanyaje? Akamwambia bwana naomba kabla yote naomba hii nyumba iuzwe kwa bei yote. Mimi wakati kwa sababu hii nyumba siwezi kurudi tena kutoka yale mazingira. Kweli yule mzee akapata mteja. Mzee akauza ile nyumba kwa milioni 15 of course. Kweli baada ya kuuza milioni 15 akamwambia bwana mimi nyumba nimeuza milioni 15 na nimepata milioni 10, bado milioni 5 kwa sababu tumeutafuta mteja haraka haraka. Akasema sasa nachoomba kama upata milioni 10 naomba hii hela ukaninunulie nyumba tofauti na pale, hata Uswahilini nipate tu ya kuishi hata kipindi nikitoka hapa hospitali. Kweli yule mzee sababu ni dalali Alipata nyumba tu yake, akaenda Uswahilini, kuna sehemu moja inaitwa Ruvuma kule Songea. Ruvuma, achana na mkoa, kuna mtaa unaitwa Ruvuma. Ukishatoka Majengo unavuka tu ng'ambo unaitwa Ruvuma. Akapata kinyumba cha milioni 8. Huwezi amini, kabaki milioni 2.
Hapo yule maza bado yuko hospitali
Bado yuko hospitali. Baadaye alipata yule mteja na ile nyumba ilikuwa bado ina denja denja. Yule mzee ilikuta tu nyumba akamwambia kwa ile nyumba bwana, alichofanyika alivyonunua akafanya service ndogo ndogo ikabaki. Akasema utapotoka hospitali unafika kwenye nyumba yako. Kweli akakaa pale yule mama Odini, ile milioni 2 iliyobaki ilikuwa inamsaidia kufanya nini tena? Kumuuguza yule mama. Alipangiwa pale siku 14 atakaa. Kweli yule mama amekaa mpaka siku 13. Siku ya 14 yule mama akaniita mimi. Alivyoniita, kumbe yule mama kuna mkoba alikuwa nao. Ule mkoba ulikuwa ni wa kichawi. Na mimi muda nilikuwa siamini kwamba uchawi upo katika maisha yangu. Na nilikuwa siamini kama kuna ukimwi. Nilikuwa nasikia tu, najua tu kabisa ni kama story tu. Yule mama alivyoniita akanielekeza siri zote, akaniambia mwanangu, mimi ile nyumba na mimi baada ya kufanya vile nilifanya mazingira fulani ya kumnini baba yake yule, na mimi baadaye nikawa namiliki ile nyumba kama story ambayo nilisimulia toka nyuma, na hisi ambao mlisikiliza mlisikia vizuri. Kweli akaniambia sasa hii huu mkoba sije kumpa mtu yote, hata mwanangu ambaye nimemzaa mwenyewe kwa tumbo langu aje kuona mkoba ambao ni wa kichawi, ila wewe nitakupa huu mkoba. Nikamwambia huu mkoba mama, mimi kutoka nao siwezi, labda huu mkoba huo unakaa nao tu mwenyewe hapa kwenye Mchagama, mnavyofika unaelekeza. Nikamwambia huu mkoba una dawa za HIV. Kila asubuhi unapokuwa unafika utakuwa unaninywesha kwa mkono wako, maana simwamini mtu yote humu ndani wala mtu yote, sababu nishakatana na ndugu na watoto. Utakuwa unanipa wewe dawa na chakula chote sili, usiponipa chakula sili, bora nife. Kweli mimi nikakubali mama, kweli nilikuwa nampa chakula, na mimi pale kazini nilipokuwa nafanya nilikuwa na mtu wangu ambaye alikuwa anaelewa kila kitu, nikamwelekeza, ni kama mchumba yani. Ya, alikuwa anaitwa Lili. Basi tulikuwa nafanya hivi nini, nikamwelekeza changamoto yule mwanamke akanielewa, akaniambia basi tutashirikiana na wewe, sitakutupa. Nienda Odini nikamwelekeza yule mama changamoto, nikamwambia mama, nisipofika mimi atakulisha chakula huyu mtoto. Kweli nisipokuwepo mimi anampa chakula, basi maisha yalikuwa yanaendelea. Tumefanya hivyo sasa. Kuna siku yule mama, ilikuwa siku ya mwisho, nilikuwa nampa chakula, nikaenda kununua mtoli nikampatia, maana alikuwa anakula vitu vilaini, alikuwa anatumia mirija, haja ndogo na kila kitu. Nikampa mtoli, ilikuwa kumbe ilikuwa ni siku ya mwisho mama nikufariki. Mama akanielekeza mkoba, kama ninakufa leo, naomba mkoba utaenda kuufukia pembeni ya mochwari. Na ile mochwari ya pale kwa pembeni kuna kama ile sehemu ya dampo ambayo ile huwa anaichomaga moto vitu ambavyo vinatupa. Nikamwambia sasa mama, mimi sija kufanya hivi vitu na mimi siamini kama hivi vitu. Akamwambia mwanangu, nimefanya hivi kwa kukusaidia kwanza. Nikamwambia unanisaidia vipi mimi, kwa sababu mimi siamini uchawi na siutaki hata kusikia, na familia yangu mimi sije, hata kama wapo lakini sijui kama kuna uchawi. Akaniambia mwanangu, mimi usipokubali hivi utapata shida sana. Mimi nakupa tu masharti yangu ni makubwa. Chukua huu mkoba utaenda kuufukia sehemu fulani. Na hiyo sehemu alikuwa anaichoma moto siku hiyo. Umeona? Sasa baada ya nikabidhi ule mkoba, mimi sikutoka naye, nikawacha kwenye mchagama, nikaufunika na kitambaa kizuri, nikatoka nje. Imefika baada ya 15, kumbe mama alikuwa ni muda wake wa mwisho. Nimetoka nje ya gate, nimekaa kama dakika 3, kuna mama amekuja, ananiambia bwana, yule mama ambaye ulikuwa unamsaidia kafariki. Mimi tayari ashanipa masharti yote, yani mikoba.
na tayari ameshakupa masharti ya ule mkoba wa kichawi.
Mimi nikakimbia moja kwa moja, nikaja pale kuchukua ule mkoba. Asione mtu yoyote, hata daktari wala nani. Nikachukua ule mkoba nikauficha. Nilichofanya mimi, nikaenda kule mochwari, nikakuta pale wameshachoma moto vile vitu vichafu. Nikasema sasa pale wamechoma moto, alafu nielekeza nitakuja kesho. Mimi nikapotezea, nikaenda nyumbani kulala. Huwezi amini usiku mwandishi, yani nilikutana na mambo ya ajabu, nakutana na watu ndani. Kumbe yale mambo alikuwa anakuta kwenye nyumba yake alikuwa anakuja kwangu. Ndani naona kuna bahari, watu wanakuja wanachoma, wananiambia tutakuua, wanachoma mavisu, wananiambia tulipo masheti gani. Na yule mama yupo kwenye ile kundi. Naomba kafukie kile kitu, mimi nikapotezea. Sasa siku ya pili tena, sababu wale wa Kristo walikaa kama siku 3 mochwari. Siku ya tatu sijaenda, siku ya nne sijaenda, siku ya tatu ya mwisho kabisa wanaenda kuzika, wakaja usiku. Wakaniambia tena, wewe unataka tutangulie wote. Unataka tuende wote.
Ina maana akizikwa wewe hujafukia ule mkoba na wewe utakufa.
Yani akizikwa tu yule kabla mimi sijafikia, tayari na mimi nafanya nini? Nakufa. Nikampigia simu mama mmoja ambaye naye alikuwa karibu sana na yule mama, ambaye naye alikuwa anamsaidia. Nikamwambia mama, yule mama ananitokea muda wote na naona vitu vya ajabu. Akaniambia mwanangu, sikiliza, uko wapi? Niko nyumbani. Kwa saa 4 usiku. Asubuhi mapema sana, Twende hospitali tukakutana na dokta, twende mochwari nikakuombee. Na mimi katika maisha yangu, si unajua siwezi kusema sijui kwenda mochwari. Mochwari anaingia watu, zinaingia maiti. Na wale wahudumu. Kweli akaniambia, nikaja pale niliogopa sana, nilishtuka sababu ni mtoto mdogo sana kuingia mochwari ya vitu kama vile. Kweli mama alifika hospitali akaniambia shika kichwa cha marehemu. Nikashika, na ilikuwa ni mara mwisho kumuona tena yule mama. Kafa kabisa, iko serious, ndio hivyo yani. Kanishikisha akaombaomba kweli, na akaniambia huu mkoba naomba ukafukie. Na mama aliniambia huu mkoba unavyofukia asikuone mtu yote. Nitafanyaje? Na mchana watu muda wote wapo. Nikakaa kwenye saa 1, bahati nzuri muda huo tu kule unakuwa wapo, kulikuwa na walinzi ndio wanafika fika. Nikafukia haraka nikaondoka. Huwezi amini, nimefanya kile kitu. Usiku mambo yalikuwa ni safi. Tukaenda kuzika salama. Yani huwezi, ni kitu ambacho kilinikera sana na huwa nakiwaza. Yule mtoto wa kike siku zile ambaye alimkataa mama yake alikuja kwenye mazishi. Na kulikuwa na ndugu wengi sana, kulikuwa na magari ya kifahari. Na nikajiuliza swali moja, haya magari ya kifahari yametokea wapi? Na huyu mama alikataliwa kwenye familia na watu walimkataa, na leo watoto wanalia wanasema mama mama. Nimeumia sana. Baadaye yule mtoto wa kike alilia sana na alikuwa analala juu ya kaburi sana, anamlilia mama yake. Baadaye baada ya kuisha mazishi, eti mtoto anatafuta mimi, akaniambia wewe ndio ulikuwa karibu na mamangu. Hebu niambie alikupa siri gani mamangu? Nikamwambia aje kunipa siri yote mamako. Na sikutaka kumwambia kwa sababu na mimi niliboreka, nilikuwa mkali kwa sababu alichokifanya sio kitu kizuri. Sawa, kwa sababu naweza nikasema kwa sisi binadamu na sisi wanaume na sisi ni vijana. Nawaambia tu watu kwamba bwana, mnavyotembea mikoani, mnavyotembea sehemu yote, jamaa tulizikiana na maisha ambayo tunakutana nayo. Tusiingizie tamaa. Usije ukakubali ukamkataa mzazi. Mzazi ni mzazi tu. Sawa. Kuna wengine wanakataa maisha yao kwamba mimi sijatokea mkoa fulani, mimi ni mtu fulani. Mimi naitwa mtu fulani, anabadilisha majina, anabadilisha jina, anabadilisha mazingira kutokana na mazingira ambayo ameyakuta. Na washauri jamani, tuishi tukubaliane na mazingira ambayo tuliokuwa nayo. Tamaa ni mbaya sana.
Shukrani sana. Nadhani ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, nilikuachia muda wa kusikiliza na kumtizama kijana hapa. Bahati nzuri katiririka vema kabisa. Naamini utakuwa umejifunza mambo mengi sana. Kuna umuhimu mkubwa sana wa kukubaliana na uhalisia wa maisha yetu. Mtu unamkana mzazi kabisa. Tamaa za mali, kumekuwa na wimbi kubwa sana saizi, watu wanaangamiza wazazi wao kisa mali. Nikusihi tu kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili kupata mikasa na habari mbalimbali kama hizi, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki, kwa sababu Hatua TV with you everywhere. Blaza, neno la mwisho kabisa.